Ya kwamba hawa vijana wameona rais umepotea mwelekeo, HUFANYII kazi vijana venye wanataka, ndio nakuandika katika mitandao. Yeah. Asanteni sana. So nikiwa hapa kwanza nataka niseme watu wa Trans Nzoia, asanteni kwa kutupatia kiongozi mzuri, kiongozi Natembeya, si ndio? Na pia nikiwa hapa nataka nishukuru pia tuko na gavana yuko hapa, gavana Lusaka. Mimi nikiwa nimesimama hapa, nasimama hapa kama kijana na kijana ambaye anatetea vijana wenzake. Nikiwa hapa nataka nitangaze, kwa sababu nilimsikia Mheshimiwa Waluke ukiongea kule Bungoma, ati ukiongea kama chairman wa Western, ukiongea matope pale, jinsi ya kwamba ati vijana hawauliwi, hawakui abducted, ati hiyo ni story zao. Nataka niambie wewe Bwana Waluke, wakati ulikuwa katika jela, mimi Peter Salasya nilitoa statement nikasema nitatembea uchi usipoachiliwa, lakini sikuwa najua ya kwamba natetea mtu ambaye hajiheshimu mwenyewe. Nataka niulize, usipojiheshimu wewe hautaheshimika. Na kuanzia leo wewe sio kiongozi wetu, wewe ni mtu haramia kama mwingine. Na mimi nikiwa hapa nataka niseme wale viongozi wa Kenya Kwanza ambao wanaongozwa wakisema ati wazazi waende waongee na vijana wao, waache kuandika kwa mitandao. Mimi ni kijana, ndio ukiona hawa vijana wadogo hao, na nataka niambie wale wakina Atwoli na wengine ya kwamba hawa vijana wameona rais umepotea mwelekeo, HUFANYII kazi vijana venye wanataka, ndio nakuandika katika mitandao. Wewe Atwoli, Atwoli, asante mheshimiwa, nyamaza kidogo, ni muhimu sana. Atwoli, nataka nikuambie leo, wewe unakula pesa ya NSSF. Pesa ya NSSF mmepandisha. Hakuna siku ambaye umetetea workers wakati wamekuwa wakinyang'anywa pesa kwa payslip zao, alafu leo hii wewe ndio unataka kuanza kuambia vijana ati wao waheshimu rais wakati asifanye kazi. Mimi Mheshimiwa Lusaka, wewe ni rafiki wa rais wa Kenya. Nataka nikuulize kwa heshima kubwa sana, mwambie rais awache mambo ya kiburi, asikize sauti ya vijana, na akisikia sauti ya vijana, vijana watamheshimu. Lakini akiwa na kiburi, wataendelea kumtusi, apende asipende. Na mambo ya abduction ikiendelea, revolution inakuja Kenya na hawataizuia. Otherwise, asanteni sana. Na mheshimiwa huyu tuko naye katika committee ya agriculture, lakini nataka nimwambie leo kabla nikae chini, kuna hiyo maneno ambayo rais anatembea nayo ati vaccination ya ng'ombe. Mambo ya vaccination na ng'ombe, kwa sababu tunajua Kenya inaongozwa na sheria. Mimi nashindwa hiyo pesa ambayo anasema naenda kuvaccinate ng'ombe imetoka wapi? Kwa sababu hata sisi kama committee ya agriculture hiyo report haijai kuja tukafanya public participation ndio twende tuangalie mambo ya ng'ombe. Sasa hiyo ni uongo ya rais, anaendelea kudanganya Wakenya. Hata hiyo pesa hakuna mahali iko, ni mastori tu zake zake zake. Otherwise, asanteni sana. Mama Rose, Mama Doris, niko na kitu yangu kidogo nitaacha hapa. Asanteni sana.